Gani yenye utakao wapee hapo mbeleni before wafike kujua maana ya kupiga magoti na kuinamisha vinywa yao chini, ili wajue ni maneno gani yenye utawapea iwakomboe kwenye wako hao vijana, kwa sababu wanahitaji ukombozi ili wafike hapo wakuje kuelewa maneno hiyo, kwa sababu hiyo sio kitendo ina.
Nipe mic. Maneno ya kwanza ndiyo haya. Maneno ya kwanza ndiyo haya. Nimekuelewa.
Kama kuna mtu mwenye swali angependa kuuliza Waislamu swali lolote, leo tuko hapa kwa ajili yenu. Hebu nimsalimie kijana mwenye Nike. Habari gani mwenye Nike? Habari ya leo, njoo nisalimie. Njoo nisalimie. Nataka ule kijana mwenye Nike. Hata wewe njoo tu nisalimie. Huyu amevaa kofia imeandikwa Nike. Habari kijana? Unaitwa nani?
John.
John. John, wewe ni Muislamu?
Hapana.
Wewe ni nani?
Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Unaonaje wewe Muislamu?
Eh?
Haya, nenda tukae pale usikilize mafunzo. Habari ndugu. Ndugu yangu unaitwa nani?
James.
Hebu tusongee hapa. James nani?
Mwangi.
James Mwangi. Kohana atia.
Wega biũ.
Ni kwega fio. Hebu msalimie pale Wambugu. Anaitwa Yusuf Wambugu. Msalimie kabisa, ndio mwalimu wetu mkuu na amiri wetu. Ala muhifadhi inshallah. Karibu sana. Naam, hebu mpatie rafiki yangu pande hii nimsalimie, alafu nimkaribishie mwalimu. Haya ndugu, hebu nikumbushe jina tena.
Mimi ni Karanja.
Wewe ni Karanja. Karanja, mimi ni Saidi na mimi ni Muislamu. Ili wengine watufahamu vizuri Karanja. Wewe na wewe ni dini gani?
Nimekuambia mimi ni kanisa la Mungu.
Wewe ni kanisa la Mungu, yani wewe ni Mkristo, si ni kweli?
Mimi ni Mkristo.
Kabla sijaendelea, pengine uko na swali ungependa kuuliza Waislamu. Uko na swali lolote?
Unajua siwezi wauliza juu sasa imani. Waislamu ni Waislamu, Wakristo ni Wakristo na imani ni tofauti. Sasa
Waislamu ni Waislamu na Wakristo Haya, very good.
ni Wakristo. Hivyo
Haya Ustadhi Yusuf, wacha nikuletee mwalimu akusalimie. Unajua nimekuona nikakumbuka kwetu Nyeri, Rware. Alafu mic ni fupi.
Naam. Ati wauga wĩtagwo atĩa?
Mimi njĩtagwo Karanja.
Karanja. Unasema Waislamu ni Waislamu na Wakristo ni Wakristo. Lakini Mungu kuna kitu anasema katika Yeremia 6:16.
Yeremia 6:16.
Ndio. Usahau ni wahadhiri watu wa Hindi Islamic Preachers kutoka hapa Githurai 45.
Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu.
Bwana asema hivi, Mungu anasema tusimame katika njia kuu. Hapa unaona tuko katika highway, njia kuu.
Njia kuu.
Hii ni highway, super highway. Teremka chini mkaone, pia tukaulize
Mkaone, mkaulize, habari za mapito ya zamani,
habari za mapito ya zamani,
iwapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo,
wapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, ndiyo
nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
mpe. Kumbe tunaambiwa tusimame katika mahighway tukaulize njia iliyo njema, si ndio? Tukijua njia njema tufuate njia.
Hiyo njia.
Na leo mimi nakujulisha njia njema. Njia njema ni ipi? 14:6 Yohana.
14:6 kitabu cha Yohana Mtakatifu.
Hii ni njia iliyo njema. Ukijua hiyo njia ukifuata utapata uzima.
14:6 kitabu cha Yohana.
Sita. Safi.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia
Ndio. Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima.
na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba
Mtu haji kwa Baba
ila kwa njia ya mimi.
Patie ndugu yetu. Kumbe njia njema tushaiona. Njia njema ni nani?
Yesu.
Tukifuata Yesu hatutapotea, bali tutaenda kwa nani?
Kwake.
Kwa Mungu. Sawa? Ikiwa Yesu ni njia, ni alale tumkanyange ama tufuate mafundisho yake?
Si tufuate.
Tufuate, si ndio? Mpatie huyo 11:29 Mathayo.
11 29 Mathayo
Ndio.
Inasema nini?
Jitieni nira yangu,
Yesu anasema jitieni nira yangu, mujifunze kwangu, na nani?
mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Safi. Kumbe tujitie nira ya Yesu, tujifunze kwa nani?
Kwake.
Ikiwa alikuwa anaenda kanisani na sisi twende, kama anaenda msikitini twende wapi?
Kanisani. Msikitini.
4:16 Luka, Yesu alikuwa anaenda wapi?
4:16 Luka Mtakatifu.
Yesu anasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli, neno la Mungu ndiyo kweli, ndilo linatuelekeza. Teremka chini.
Akaenda Nazareti,
Yesu mkombozi akaenda Nazareti, na ni hapo Yesu alipolelewa.
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
Na siku ya Sabato Bwana Yesu
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
safi, patie ndugu yetu. Kumbe Yesu alikuwa anaingia katika nini?
Sinagogi.
Unaijua?
Sinagogi. Sinagogi ni mingi huko.
Ni mingi. Na ni nini hizo?
Hizo ni nyumba. Hizo si ni nyumba tu za kivuli, kuingia ndani tu usichomeke na jua, kwani si ni.
Na Yesu si alikuwa anaingia hizo?
Lakini kuingia si ati ni Muislamu.
Mimi sijasema Yesu ni Muislamu.
Okay, lakini unajua na hata mimi najua bado yaani unanielekeza. Kuingia kwa nyumba si kusema ati Yesu alikuwa Muislamu. Hebu endelea tusikie vile inasema.
Rudia tena.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa.
Mimi sijasema Yesu ni Muislamu. Wewe unakimbilia mahala sijafika. Ndio?
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndio? Safi. Ndio? Aha. Hebu mpe kwanza. Nini maana ya desturi?
Yaani mutugo.
Kamutugo ka Jesu. Kamutugo ka Jesu ni kuingira ku?
Sinagogi.
Ĩyo thinagogi nĩ ndũ?
Sinagogi ni muthigiti.
Koguo mũtugo wa Jesu warĩ kũingĩra kũ?
Sinagogi.
Nĩyo kĩ? Kĩ?
Nĩyo kũingĩra nĩaingĩrire. Niĩ sipingani na kuingia.
Ti nĩaingĩrire. Tena warĩ mũtugo. Mũtugo wa Jesu warĩ kũingĩra kũ?
Kũingĩra sinagogi.
Na nĩyo kĩ?
Nĩyo mũthigiti.
Na mũndũ mũtugo wake ũngĩkorwo nĩ wa kũingĩra mũthigiti rĩ, akoragwo arĩ ndini ĩrĩkũ?
Aingagĩra gwĩka atĩa? Ndĩrenda tũthome hau kĩanda. Aingĩrire gwĩka atĩa?
Mũthengere. Ĩkorwo nĩ gwĩka atĩa we nĩ ũingĩraga ona gũthaka. Ona ũingĩre ũthake kũu ũrĩ waingĩra.
Inazidi kusema Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome, akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Ndio. Aha. Ndio. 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 Safi. Ndio. Akasoma. Aha. Roho. Aha. Mafuta. Mpe maiki. Kumbe Yesu alikuwa msikitini kufanya nini?
Kuhubiri.
Anayehubiri kwa msikiti anakuwa nani?
Wenye wanahubiriwa ni wenye hawajui. Huwezi hubiria mtu kama hajui.
Wewe. Wanaohubiriwa kwa msikiti wanakuwa kina nani?
Ni Waislamu walikuwa huko na Wayahudi.
Na anayehubiri atakuwa nani?
Yesu alikuwa mhubiri akaingia kuwahubiria.
Huyo maiki, anayehubiri kwa msikiti anaitwa nani? 12:40 Nehemia. Ndio.
12:40 Nehemia inasema hivi mwalimu, 12:40 Nehemia.
Safi. Aha. 12:40 Nehemia.
Inasema hivi 12,
Hapa ni elimu bora.
si bora elimu.
Ni sio bora tu elimu.
12 40 Nehemia, mara hiyo hiyo ndivyo walivyosimama mikutano miwili iliyoshukuru nyumbani mwa Mungu, na mimi Nehemia na nusu ya shehe pamoja na mimi.
Ndio. Safi. Aha. Ndio. Na nani? Ndio. Aha. Aha. Mpe. Kumbe ndani ya nyumba ya Mungu kulikuwa na kina nani?
Usinihamishe pahali tulikuwa tafadhali. Yesu aliingia kwa msikiti.
Ndio.
Nataka tukwambia tujue wakati aliingia alifanya nini.
Si tumejua alifanya nini?
Tusomasome hapo chini.
Tumesoma tukaambiwa alifanya nini?
Nataka tusomasome chini tujue alifanya nini.
Si imesomwa.
Wakati aliwahubiria akaitisha chuo cha Nabii Isaya akasoma.
Kuliendelea aje?
Sasa
Sasa kuingia kwa msikiti si ati kusema ati wewe ni Muislamu.
kwani
Mimi nilikuwa Muislamu naweza ingia kwa msikiti, lakini sio ati kusema mimi ati nimesalimika.
subiri, nakuuliza hivi, Wakristo wanaendaga msikitini?
Unani?
Wakristo desturi yao wanaingiaga ndani ya msikiti?
Yesu
Sijakuuliza Yesu, hebu nisikize.
alikuwa mhubiri. Mhubiri anaweza ingia pahali popote.
Hebu nisikize.
Okay, sawa.
Si Yesu alikuwa mhubiri? Nipe andiko moja aliingia kanisa.
Lakini si tusome hapo.
Pa wewe nipe andiko moja kwa uhubiri wa Yesu akaingia kanisa.
Mimi nataka tusome hapo. Unaona hapo? Akachukua chuo cha nabii Isaya.
Peana maiki huyo. Umekuwa mbishi sasa. Msomaji, ikiwa Yesu aliingia popote, wapi akaingia kanisani?
Mwalimu,
Msomee hiyo.
Tunaharuruka. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru walioteswa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika.
Mpe. Mpe.
Roho wa Mungu yu juu yako, niwahubirie maskini habari njema. Si ndio?
Ndio.
Kwa hivyo Waislamu walikuwa wanahubiriwa habari njema.
Kabisa.
Oh, kwa hivyo hawakuwa wanajua habari njema.
Hawakuwa wanajua mpaka wahubiriwe ndio wajue.
Okay, kwa hivyo hakuwa Muislamu, alikuwa anataka Waislamu wajue habari njema.
Alikuwa Muislamu. Mpe huyo maiki. Msomaji, 11:29 Mathayo.
Mwalimu, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Ndio. Na nani? Mpe. Yesu alikuwa ni mpole na nani?
Na mnyenyekevu.
Nini maana ya Uislamu? Unajua maana ya Uislamu?
Mimi sio Muislamu.
Chukua Biblia ya Kiafrika muangalie tafsiri ya neno Uislamu.
Uislamu. Tunasoma Biblia.
Lazima tumfundishe, tumpe elimu.
Kabisa. Ndio maana tuko hapa.
Na huyo bwana anauza kahawa, alete kahawa hapa. Ndio?
Nafika tusai mwalimu wa shanita. Uislamu neno la Kiarabu linalomaanisha kujisalimisha kwa mapenzi ya Mungu.
Ndio. Aha. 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 Ndio. Mpe. Kumbe Uislamu tafsiri yake ni kufanya nini?
Kujisalimisha.
Kujisalimisha. Tafsiri nyingine ni
Si ni kujisalimisha?
Haya, 12:25 Mathayo.
Yohana 12 25 Yohana inasema hivi, yeye aipendaye nafsi yake
Yohana 25 Yohana. Ndio. Yesu anasema yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza.
ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake
Atafanya nini?
katika ulimwengu huu ataisalimisha.
Atafanya nini? Mpe. Yesu anasema nafsi zetu tufanye nini?
Kujisalimisha.
Na ndio kwa lugha nyingine tufanye nini? Tuwe nini? Uislamu maana yake nini? Ananiangalia, chukua maiki, huyu amefika mwisho, patia huyu.
Haya, hata nafurahia.
Habari gani?
Nzuri.
Unaitwa nani? Tunashukuru sana kaka, karibu tena. Unaitwa nani?
Naitwa Mwangi.
Na ukiwa na swali Wagithomo, habari leo nisalimie Wagithomo. Ukiwa na swali unakaribishwa uje uulize. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Mwangi.
Mwangi. Mwangi, waonaje leo ukuwe Muislamu?
Kila mtu na dini yake. Kila mtu anaendanga penye anafaa kwa dini zake.
Wewe unafuata gani?
Ya Kikristo.
Nani alikuwa Mkristo? Ni mtume gani aliyekuwa Mkristo?
Yohana.
Andiko. Yohana hata Ukristo anajua. Wakati wa Yohana hakuna Ukristo. Ukristo umeanza juzi juzi. 11:25 Matendo ya Mitume.
11
Ukiwa na swali unakaribishwa.
11:25
Watu wa Githurai waoga kwa maswali ya kidini.
Inasema hivi 11:25 Matendo ya Mitume.
Ndio. Safi.
Nafika tu sasa mwalimu, nimefika. Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Aha. Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Sauli ndiye aliokoka akaitwa Paulo.
Ndio ule unasema Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka.
Ikafunguka.
Teremka chini.
Hata alipokwisha kumwona
Hata alipokwisha kumwona Paulo
akamleta Antiokia.
akamleta Antiokia.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima
Ikawa walikutanika Antiokia muda wa mwaka mzima,
wakakusanyika pamoja na kanisa
walikusanyika pamoja na kanisa
na kuwafundisha watu wengi,
na walifundisha watu wengi.
na wanafunzi waliitwa Wakristo hapo Antiokia.
Ndio ni nini? Kwanza mpe. Kumbe Wakristo waliitwa Wakristo kwanza wapi? Hiyo wakati Yesu yuko mbinguni, Yesu hayuko duniani. Ndio kunapatikana watu wanaitwa Wakristo. Ndio walitokea Antiokia zama za Paulo, sawa. Na tukaambiwa habari zao katika 24:24 Mathayo, watakuja kama wewe.
24:24 Mathayo Mtakatifu.
Safi.
Kwa maana watatokea Makristo wa uongo.
Ndio kina nani? Wa nini? Mpe. Tukaambiwa watatokea Wakristo wa nini? Na wewe ni mmoja umetokea wa nini? Kunaye aliye na swali? Huyu mwenye kofia ya Nike, karibu. Karibu sana. Njoo karibia. Karibia, karibia. Unaomba na usikiki, karibia upewe maiki useme. Karibia useme kwa maiki. Uko na swali ndugu? Nani mwenye swali? Wewe tulia hapo. Kunaye aliye na swali? Kuuliza ni bure. Uko na swali? Karibu pale.
Salamu alaikum.
Karibu pale ukaulize hapo. Wakaribishe.
Karibu sana. Ndugu unaenda?
Huyo ako sawa.
Haya.
Mpe maiki. Huyo wa kwanza. Habari gani?
Habari shughuli.
Ha?
Tamam. Anta shughuli mafi kulu.
Haya.
Aiwa.
Unamwona yuko aje?
Wako watatu.
590 Qur'ani.
Wako watatu.
Ni watatu kwa mmoja.
3 in 1. Inasema hivi 590 Qur'ani, usishike.
Ndio. Safi.
Usishike kabisa. Hata Biblia usishike.
Asiguze hizo vitabu.
Usishike kabisa. Enyi mlioamini,
Ehe. Watu ambao wameamini Mungu wanaambiwa hivi, bila shaka ulevi, kamari,
bila shaka ulevi, kamari na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mishale ya kupigia ramli na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu, ni katika kazi ya shetani, ni katika kazi ya shetani.
ndio, ndio, safi, aha, ndio, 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 aha, ndio, ndio.
Basi jiepusheni navyo ili mpate kufaulu.
Kumbe pombe ni kazi ya nini? Usimpe maiki.
Ya shetani.
So tujiepushe nayo. Kwa hivyo tujiepushe na huyo. Ondoka wewe, nenda wakati mwingine.
Haya, sawa baba, siku nyingine
Toka hapo, toka hapo.
ujiepushe nao, nenda tu
Jiepushe na pombe, hatari sana.
kabisa.
Patie huyo maiki.
Kuna makanika.
Huyo wachana naye kwanza. Habari gani?
Mzuri.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Naitwa Newton.
Eh?
Newton.
Newton. Newton Muislamu.
Mkristo.
Uko na swali?
Niko.
Uliza.
Kuna mahali umesema hapo sijui Yesu alienda kufunza, alienda kwa msikiti, sasa alikuwa Muislamu. Hiyo andiko inasema ni msikiti.
Biblia ndio imetafsiri hiyo neno nyuma ikasema sinagogi ni msikiti, sio sisi.
Imesema sinagogi ni msikiti.
Muoneshe. Unajua sio mimi na sikuandika Biblia. Mpatie asome.
Sinagogi.
Mpe angalie mwenyewe asome.
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Kumbe walioandika Biblia ndio wameandika sinagogi ni nini?
Ni msikiti wa Wayahudi.
Yesu kabila yake Myahudi, akaingia wapi?
Sasa aliingia kwa msikiti ya Wayahudi.
Kabila yake Myahudi. Unajua hata hapa Githurai tuko na msikiti, na hii misikiti yetu ya Githurai ni ya Wakikuyu,
Msikiti na pale Nairobi bado kuna msikiti ya Wayahudi.
kuna paka ya Wahindi.
Nyinyi mnaenda kwa hiyo kweli?
Sisi tuna sikiliza, Wayahudi ni dini ama ni kabila?
Ni kabila.
Kabila ya Wayahudi ikiingia kwa msikiti inakuwa dini gani?
Kabila ya
Ya Wayahudi ikiingia kwa msikiti inakuwa dini gani?
si wanakuwa Wayahudi kwa msikiti, hawatakuwa Waislamu.
Oh, so Wayahudi wakiingia msikitini sio Waislamu.
Msikiti, unaona ile msikiti ya Wayahudi walikuwa wanaabudia hapo.
Wakikuyu wakiingia kwa msikiti wanakuwa kina nani?
Unaona? Wakiingia kwa msikiti, wajenge msikiti yao, wasitumie msikiti yenyu, watakuwa na msikiti yao, wataabudu hapo, hawatakuwa wanaabudu Kiislamu.
Kwani msikiti yetu kina wewe, sikiliza, hebu nisikilize. Unaharibu tena unaongea vibaya.
Haribu aje?
Mimi ni Mkikuyu. Sasa utatuambia wakijenga msikiti yenu. Mimi ni Mkikuyu naingia msikitini. Msikiti ambao uko hapa Githurai ni wa Wakikuyu. Wakiingia kwa msikiti dini yao inakuwa dini gani?
Itakuwa wale, hebu kuna andiko wanasema ile msikiti wa Wayahudi ilikuwa ya Waislamu.
Wewe nakuuliza maembe unanijibu machungwa. Nakuuliza hivi, hebu nisikilize.
Unajua kulingana na andiko
Mabishano hayasaidii. Mimi Mkikuyu nikiingia msikiti ambayo imejengwa na Wakikuyu itakuwa dini gani?
hapo hakuna dini, itakuwa unaingia kwa msikiti wa
Wakikuyu Agikuyu maingĩra mũthigiti makoragwo marĩ a dini ĩrĩkũ?
unajua hiyo andiko haisemi ati msikiti sasa ni wa Waislamu.
Nakuuliza hivi, unajua unanishangaza. Agikuyu makĩingĩra mũsikiti, wewe ondoa pombe yako hapa shindwe. Agikuyu maingĩra mũthigiti makoragwo dini ĩrĩkũ?
Kiswahili.
Eh?
Ya Kiswahili. Akiingia kwa msikiti, unajua ile itakuwa ni msikiti imejengwa.
Chukua maiki. Anasema watakuwa Kiswahili. Kuna dini inaitwa Kiswahili.
Anasema uongee Kiswahili.
Ndio hiyo namuuliza. Wakikuyu wakiingia kwa haya, Wajaluo wakiingia kwa msikiti,
Inalingana ni msikiti gani wanaingia. Kwanza Wayahudi wako na msikiti yao.
andiko.
Hiyo kuna msikiti hii wameandika hapa ni msikiti ya Wayahudi, si msikiti ya Waislamu kwanza.
Nimekuuliza Wayahudi ni kabila ama ni dini?
Ni kabila.
Kwa hivyo hakuna dini inaitwa Wayahudi.
Hakuna dini inaitwa Wayahudi.
Wakiingia kwa msikiti dini yao itaitwaje?
Na kuna andiko msikiti ndio ukiingia kwa msikiti ni unakuwa Muislamu.
Mpe huyo maiki, African Bible 3:5 Kutoka.
3:5 Kutoka.
Unajua kuna watu wengine kuwasikizisha ni kazi wagumu. Ndio Allah anasema sumun umun bukmun,
Hum fahum la yarji'un.
ndio hiyo,
3:5 Kutoka.
ndio
Inasema hivi, nisome maelezo kwanza.
andiko.
Andiko inasema 3:5. Hapo Bwana akasema, usikaribie hapa,
Mungu akamwambia Musa, usikaribia hapa.
vua viatu vyako miguuni mwako, kwa maana mahala hapo unaposimama ni nchi takatifu.
Ndio. Aha. Ni nini? Mpe. Musa alipofika mahala patakatifu aliambiwa afanye nini?
Asimame, atoe viatu
Mpe maiki maelezo yake.
Kwa Waislamu kuvua viatu bado ni ishara ya kawaida ya heshima wakati wanapoingia msikitini.
Ndio. Ndio. Aha. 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 Mpe. Biblia inatuambia Waislamu wakivua viatu ni heshima kwao, wakiingia wapi?
msikitini.
Kumbe Waislamu huingia wapi?
Waislamu wanaingia msikitini,
Na mbona ulikuwa unakataa?
hapana, unajua sasa hiyo andiko inasema hivyo. Hapo juu imesema alisimama,
Wewe kama uko njoo kuja. Hebu kuja. Wewe kuja. Kuja. Unajua karibu, karibu. Karibia.
aliambiwa.
Kaa hapa. Huyu wewe ondoka.
Njoo pande nyingine,
Swali gani? Toka hapo bana.
njoo pande nyingine tafadhali.
Toka hapo, wewe ni mlevi.
Wewe tutaulizana maswali baadaye. Makanika
Huyo anafanya kama nani huyo? Huyo amekuwa nani?
ndio namshangaa amekuwa traffic.
Huu mkutano sio wako, tulia bwana. Kuna watu wana shida, una shida huyu.
Anataka atetee, badili yake ajitetee.
Akai chini. Kazi yake kupiga kelele kando. Haya, patie huyu. Habari gani?
Jema.
Unaitwa nani?
I'm Cosmas Mwangi.
Unaitwa
Cosmas Mwangi.
Cosmas Mwangi, Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Oh, wewe ni Mkristo.
Yes.
Umekuja kuuliza swali ama kusilimu?
Mimi nataka kuuliza swali.
Haya, uliza.
Umesema ati Yesu aliingia kwa msikiti.
Sio mimi, ni Biblia. Mimi sisemi wala sijaandika Biblia.
Haya.
Mimi ni mtoto kwa Biblia.
Msikiti, nataka kukuuliza swali. Msikiti is the symbol of a temple. Is it?
Wewe ongea lugha ya taifa.
Nimekuuliza msikiti. Hello.
Sio kwamba sijasikia. Wewe unacheka. Unajua kuna watu wana mtihani. Ameniuliza kama msikiti ni sawa sawa na temple. Lakini mimi nimetaka ieleweke Kiswahili.
Haya. Na kama si unaelewa, na hawa pia wanaelewa.
Mimi nataka uongee lugha ya taifa ndio sawa.
Nimekuuliza msikiti ni kama, yani ni kama synagogue like the other synagogue.
Sasa ni kama kuniuliza mkate kama ni bread.
Yes.
Sasa mimi nitakwambiaje?
Si mkate ikiwa Broadway, kuna mkate ya nini?
Lakini yote inaitwa nini?
Yote ni mkate.
Ndio hiyo.
Sawa. Kwa hivyo Yesu kuingia kwa msikiti ni kama aliingia kwa dini fulani ilikuwa ya watu fulani.
Ndio hiyo. Tuangalie aliabudu vipi Yesu. Msomaji
Mwalimu
26:36 Mathayo.
26
36 Mathayo.
36 Mathayo.
Yesu hakuna mahala akona hata kitu moja alifanya ya Kikristo. Utoe tendo moja ya Ukristo Yesu alifanya, tuende kanisani. Yesu na Ukristo hata hawapatani, ni kama pamba na moto.
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemani.
Kisha Yesu mpaka bustani itwayo Getsemane,
Wanafunzi wake,
akawaambia wanafunzi wake,
ketini hapo hata niende kule nikaombe.
ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Akamchukua Petro
Yesu akachukua Petro,
na wale wana wawili wa Zebedayo.
mpe. Yesu anaenda kufanya nini?
Alienda kuomba.
Tuone anaomba vipi. Ehe.
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo,
Akachukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo.
akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Yesu akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Ndipo akawaambia,
Ndipo Yesu alipowaambia wanafunzi wake,
roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa,
roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa,
kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Akaendelea mbele kidogo,
And then Jesus went a little further. Yesu agithiathia hanini. Yesu akaendelea mbele kidogo.
akaanguka kifudifudi,
And he fell on his face and prayed.
akaomba.
Agĩturumithia ũthiũ wake thĩ akĩhoya, akaanguka kifudifudi akaomba. Mpe maiki. Yesu anaomba, uso wake uko wapi?
Leo iko chini.
Kina nani wanaomba hivi?
Ni sisi zote hata Wakristo tunanyenyekea na tunapiga magoti tukiomba.
Nyinyi Wakristo mnapiga nini?
Tunapiga magoti ishara ya kuonyesha.
Asante, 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 nashukuru sana. Na Yesu anafanya nini?
Kwa hiyo yes, hata sisi tutafanya hivyo na sio kufanya hivyo, si kusema uko mtakatifu.
Yesu anafanya nini? Subiri, subiri. Yesu anafanya nini?
Anafanya hivyo,
Aje?
anasujudu.
Na nyinyi mnapiga nini?
Tunapiga magoti pia tunasujudu, na hata hiyo inafanya hata huko mbinguni na wale wazee 24.
Mpe maiki, mpe maiki. Kwanza nashukuru kwamba kila mtu ni msomi na sio kushindana. Pasipokuwa na ushindani, tukifuata haki, Wakristo hawasujudu. Hiyo ni haki, pasipo ushindani. Lakini pakiwa ushindani, atazidi kung'ang'ania. Wakristo tunawaona, hamwezi kutudanganya. TV zimejaa tena, TV za Kikristo ndizo nyingi sana katika Kenya, free to air. Hakuna hata studio moja inaleta ibada ya Wakristo Wanaosujudu tunaleteagwa wakirukaruka, wakiiba, wanakaa kwa viti, hakuna nafasi ya kusujudu. Tunaziona na huo ndio ukweli, na siwezi shindana. Hata ukijaribu kushindana na mimi, hiyo hatuwezi bishana, ni kitu iko wazi. Ukweli usemwe hata kama unauma. Mpe mike.
Niko na swali nauliza. Nauliza mwalimu.
Ndio.
Ishara ya kusujudu, ishara ya kusujudu, ya kuinama kusujudu, hiyo ni ishara ya kuonyesha ni ukombozi, umekombolewa.
Hapana, ni hiyo ndio ishara ya kuonesha kwamba unafanya ibada. Mpe huyo maiki, mpe huyo maiki.
Hiyo ni ishara ya kuonyesha unanyenyekea mbele za Mungu.
Umefanya ibada, ndio ibada hiyo. Msomaji Ufunuo pale 8.
22:8. Nami Yohana ndimi niliyoyasikia na kuyaona mambo hayo, na hapo ndipo yaona na hapo ndipo yasikia na kuyaona, nalianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo.
Nami Yohana, ndio, ndio, nalianguka, ndio, ndio, angalia, ndio, ndio, ndio,
Na akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wale washikao maneno ya kitabu hiki, msujudie Mungu.
wafanya nini? Mpe. Wanaoshika maneno ya kitabu hicho cha Mungu wafanye nini?
Hala. Waya.
Wanaoshika maneno ya kitabu cha Mungu wafanye nini?
Wajisujudie. Wamsujudie.
Kumbe kusujudu imekuwa sasa ni nini?
Hiyo ni ishara ya kuonyesha unyenyekevu mbele ya Mungu.
Imekuwa ni amri. Hata Yesu anasema hivi, twende mpe maiki.
Amini usimalizie. Nataka kuuliza mwalimu, kwa sababu uko hapa na umati wote unakutegea masikio.
Ndio. Ndio.
Nataka kuuliza katika hali ya kujusu, ya kuinama, hiyo ya
Ya kusujudu. Sujudu. Hivyo hivyo. Sawa, hivyo hivyo nakuelewa.
yes, the way you call it.
Ndio.
Hiyo ishara nataka kuuliza, ikiwa umati wao wote ukiwa hapa, hiyo ni ishara moja kwa Waislamu kuonyesha mko na hiyo ni haki ya kuonyesha wewe ni mtakatifu mbele ya Mungu.
Hiyo ni mojawapo.
Ni swali.
Hiyo ni mojawapo. Mpe huyo maiki. Maana bila hiyo hauwezi pata uzima. Mpe.
Haya, na acha ni swali ziambatane.
Mpe maiki huyo. Tusome maandiko. Ndio.
Swali ziambatane.
Ndio.
Na kwa sababu hata shetani wakati alikuwa anakuta Yesu pale, wakati alikuwa anamwambia
Kahawa.
ukiinama mbele zangu nakupa hii mali yote.
Ndio.
Wakati shetani alikuwa anamwambia Yesu, ukiinama, ukisujudu, uiname nitakupea hii mali yote.
Ukisujudu. Ndio.
Unataka kuniambia hiyo ni ishara ya kuonyesha hata kwa shetani, shetani pia wenyewe huwa anajisujudu.
Mpe maiki.
Ndio. Kwa hivyo hiyo si ishara ya kuonyesha, hiyo ni kumaanisha wewe ni mtakatifu kwa sababu unajisujudu.
Mpe maiki. Mpe maiki huyo. Hiyo ni ishara ya utakatifu. Ingekuwa sio ishara ya utakatifu, angalia ofa, yeye mwenyewe amejisahau. Yesu anapewa ofa na shetani, akisujudu atapewa mali yote ya dunia. Kumaanisha hiki kitendo ni kikubwa sana. Ile nane Mathayo.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia.
Ndio. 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 Aha. Aha. Ndio. Ndio.
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie, msujudie Bwana Mungu wako, mwabudu yeye peke yake.
Aha. Ndio. Aha. Aha. Ndio. Mpe maiki. Kumbe Yesu amepewa ofa na shetani, akisujudu atapewa mali yote ya nini?
Ya ulimwengu.
Kumbe kusujudu ni kitendo muhimu sana. Ndio Yesu akamwambia imeandikwa asujudiwe nani?
Mungu pekee.
Kwa hivyo shetani aliambiwa anafaa kusujudia nani?
Mungu yeye mwenyewe pekee.
Na sisi sote tunafaa tusujudie nani?
Mungu mwenyewe pekee.
Na Waislamu wanasujudia nani?
Okay, swali yangu ni mwalimu.
Na kusikiza.
Mwalimu, kwa sababu shetani alikuwa anajua, Yesu anajua hii mambo yote. Sawa?
Hello?
Nakusikiza.
Okay. Ili hawa watu waweze kuingia kwa Uislamu na wafike kiwango ya hiyo ya kuelezea mambo ya kujusudu, yani katika hiyo ni sinagogi yenu ya Uislamu. Ni maneno gani yenye utakao wapee hapo mbeleni before wafike kujua maana ya kupiga magoti na kuinamisha vinywa yao chini, ili wajue ni maneno gani yenye utawapea iwakomboe kwenye wako hao vijana, kwa sababu wanahitaji ukombozi ili wafike hapo wakuje kuelea maneno hiyo, kwa sababu hiyo sio kitendo inaweza kuwa inawafikisha mbinguni.
Mpe mic. Maneno ya kwanza ndiyo haya. Maneno ya kwanza ndiyo haya. Nimekuelewa. Lazima iwafikishe, maana hiyo unaabudu Mungu. Ibada ndiyo inakupeleka kwa Mungu. Hakuna kitu itaokoa mtu isipokuwa ibada. Msomaji anasema vijana tutawaongoza vipi kabla ya kufika kwa kusujudu?
Mwalimu,
Wataanzia wapi? 3:64 Qur'ani. Umempa?
3:64
Hussein umempa?
Qur'an.
Ndio.
3:64 inasema hivi, 3:64 Qur'an.
Aha. Ndio.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ehe, nipatie ile kitu.
3:64.
Aha.
Sema, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu,
Aha. Mwenyezi Mungu anasema tuambie watu waliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu,
Mayahudi na Manasara, njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu,
Mayahudi na Wakristo, kujeni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu.
ya kwamba tusimwabudu yoyote ila Mwenyezi Mungu, wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ehe. Hata hawa wapatie kahawa, hawa wameketi kwa meza, wape kahawa. Ni makosa tunakunywa na wao wakunywe.
Ilete kawa wengine mbili. Wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu au pamoja na Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ehe. Ndio. Mpe maiki. Ya kwanza tunaambiwa tuwaite, tuwaambie tuabudu Mungu mmoja. Sio la muhimu. Wokovu wa kwanza ni watu wajue Mungu mmoja, Mungu asiyekuwa na mtoto, asiyezaa wala kuzaliwa. Hapa nimekaa na kunywa kahawa, ni suna kukaa ukikula, ndio inabidi. Sio na kunywa umesimama. Sawa, shika ya huyo. Naam.